Wananchi huduma za afya. Ni hospitali ambayo ina wataalamu, lakini hospitali ambayo utanuzi na upanuzi wake utakidhi haja za wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa eneo hapa tulipo pia wananchi wa mkoa wa Pwani. Wananchi wa mkoa wa Pwani na hasa katika yale maeneo ambayo tunapakana nayo kama Mapinga na maeneo mengineyo ya karibu, hospitali hii itakuwa ni hospitali muhimu kwao kwa sababu ni hospitali ambayo imejengwa kwa si chini ya bilioni 6 na milioni 700, lakini mpaka kukamilika kwake gharama hizo zitazidi. Awamu iliyobaki ni ya kujenga fence pamoja na majengo mengineyo, na tunategemea kwa juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tutaendelea kupata madaktari bingwa kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuma madaktari si chini ya 600 kwenda kupata mafunzo ya uspecialist, kwa maana kwenda kupata mafunzo maalum ya taaluma zao. Na madaktari hao tunaamini kabisa watakuja kuwa chachu ya kuendelea kutibu watu wetu kwa magonjwa ya kawaida na hata magonjwa ambayo si ya kawaida kwa ukanda wetu huu wa Mabwepande. Na kwa mantiki hiyo niendelee kuwaasa madaktari wetu lakini na wananchi kwa ujumla kuchukulia mchango huu kuwa ni mchango mkubwa sana na ni maono makubwa sana ya serikali ya awamu ya sita kuwasogezea wananchi huduma. Mtakumbuka hapa tumeingilia barabara ya pale Bunju ambayo inakwenda moja kwa moja mpaka eneo la Ubungo kule Kibamba. Barabara hii itajengwa kwa kiwango cha lami na tayari kwa eneo la Kibamba tumeshajenga si chini ya kilomita zaidi ya 2 ambazo zimekushaanza kujengwa, lakini adhma ya serikali ni kuunganisha barabara yetu mpaka kuja kutokea Bunju. Nitoe wito kwa wale wananchi wote ambao wapo kwenye maeneo haya kwanza kuchangamkia fursa hizo, lakini jambo la pili, halmashauri kuhakikisha maeneo haya yote yanaendelea kuwa surveyed. Tunafahamu kwamba maeneo haya kwa zamani ilikuwa ni misitu mikubwa iliyotumika kutekea watu, lakini leo zimekuwa ni nyumba, yamekuwa ni makazi, imekuwa ni huduma za jamii, na kwamba tutumie huduma hizi kujinufaisha wenyewe, lakini tutumie huduma hizi kuitangaza Tanzania ambayo imelenga kukuza ama kustawisha wananchi wake na kujali afya zao. Kwa baada ya kusema haya, niendelee kuwashukuru tena madaktari wetu kutibu kwa moyo wote, na kwamba yale majengo yote ambayo yanabidi yajengwe hapa, basi inabidi mchakato wa manunuzi ufanyike kwa haraka ili majengo haya yaweze kuanza kujengwa kwa haraka na hospitali yetu iweze kutimia kwa asilimia 100 kwenye majengo, vifaa tiba na wataalamu. Nawashukuruni sana na asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.